Wataalamu hapa wapima kutoka TAZARA, kutoka mamlaka ya reli, kutoka maeneo mbalimbali. Mtunza ardhi mkuu ni Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa taasisi hizo zinapokwenda uwandani zifanye mawasiliano na wizara ili kumbukumbu zinazokwenda kufanyika pale ziweze kuwa na uwiano, kwa sababu sehemu kubwa sana, kwa mfano TAMISEMI wameenda uwandani kutambua mamlaka ya kijiji, na mfano mmoja ni hapa Manyara hapa kwenye mgogoro ule wa ardhi pale, walianza kijiji wakapima mpaka mbugani kwenye hifadhi ya wanyama. Walipokuja wanyama wakaingia mpaka kijijini maliasili. Lakini tulipokuja kuweka sasa mpaka wa serikali wa kutenganisha mkoa na mkoa, vijiji vimegawanyika, kijiji kimoja kinasomeka mikoa yote miwili. Ni dalili kwamba hakukuwa na mawasiliano mazuri. Kwa hiyo nitoe wito, taasisi yoyote ambayo imepewa mamlaka hii ya upimaji, mshirikiane na serikali ili kusaidia kuondoa migogoro ambayo inaweza ikaanzishwa kutokana na kutojua uhalisia wa mipaka hiyo, kwa sababu mnaenda bila wataalamu wa wizara. Na hili ni lazima tushirikiane sana, kwa sababu linatuletea changamoto nyingi sana.
Mwenyekiti, kama unavyofahamu wizara haiko mbali, inaendelea na mkakati wa kuhakikisha kwamba unaboresha huduma zilizopo zinazotolewa na Wizara ya Ardhi, ikiwemo sehemu ya idara ya upimaji na ramani, ikiwa ni mojawapo ya idara kongwe zilizopo Wizara ya Ardhi. Mheshimiwa Waziri, utakumbuka tunayo miradi miwili mikubwa. Uko mradi wa Milki Salama unaotokana na mkopo kutokana na Benki ya Dunia wenye jumla ya fedha kiasi cha dola za Kimarekani 65 milioni. Mkopo huu tunatarajia utaleta mageuzi makubwa katika sekta yetu ya ardhi, ikiwemo sekta ya upimaji na ramani.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.